Ndugu zangu, nimefika hapa leo, yote kwa yote, kwanza namuomba mchungaji aje hapa na kamati yake ili niweze kumkabidhi mifuko hii ya simenti kwa niaba ya ujenzi wa kanisa hili. Ndugu zangu, leo tarehe 6 mwezi wa 3 2022, siku ya Jumapili, tumekuja tena hapa, mimi kijana wenu, mtoto wenu, rafiki yenu, ndugu yenu, nikiwa mkazi wa kata ya Kivule, jimbo la Ukonga. Mara ya kwanza nilikuja mkanipa changamoto zenu za kanisa lenu, nikamwambia nimezipokea, tutakuja tena. Leo tumefika tena kwa siku ya pili, nimekuja kuwakabidhi mifuko ya simenti hii hapa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa hili. Ndugu zangu, nimefika hapa kwa kuwiwa, nimekuja kumtolea Mungu. Nimekuja kumtolea Mungu huku nikiamini na kuja kumsaidia Mungu kumnadi na kumjengea nyumba zake kwa niaba waumini wa dini ya Kikristo wa kanisa hili wapate sehemu nzuri ya kumwamini Mungu. Ndugu zangu, tutaendelea kushikamana, tutaendelea kusaidiana. Huu ni mwanzo tu, milango inaenda kufunguka, kanisa hili linaenda kuwa kubwa kama makanisa mengine. Ndugu zangu, hakuna jambo zuri kama uvumilivu. Hakuna jambo zuri kama subira. Wote waliokuwa na subira walifanikiwa. Ukitaka haraka haraka utavipata kwa haraka, lakini havitadumu, vitakufa. Lakini ukiwa na subira vitakuja kwa muda wa Mungu na vitakaa. Na ndio maana leo mpaka tumefikia kupata mifuko ya simenti, na nyie nimekuja kuwakabidhi, mlikuwa na subira. Kwa sababu nilikuja mwaka jana, nimekuja tena leo mwaka mwingine. Bila subira maana yake tayari tungekuwa tumeshagombana na urafiki ungekuwa umeshakufa na tungekuwa hatusemeshani, mngesema Bimba mbona muongo. Kumbe kinachotakiwa ni subira. Watu wote wenye subira Mungu anawanyanyua. Watu wote wenye ndoto Mungu anawanyanyua. Watu wote wenye vision Mungu anawanyanyua. Mimi nadhani mchungaji Mwakenja Mungu anaenda kukunyanyua. Na Mungu atakufanya uwe mchungaji mkubwa kama wachungaji wengine. Endeleeni kuwa na subira. Mungu atasimama na nyie. Nimekuja kwa niaba ya kumtolea Mungu na nitaendelea kumtolea Mungu. Nina mialiko mingi katika jimbo la Ukonga. Nimeanza na kwako, nitakuja katika kanisa la Sabato liliopo katika mtaa wa Kivule. Nikimaliza hapo nina mwaliko mwingine katika mchungaji Maemba katika kanisa lake liko katika mtaa wa Viwege, kata ya Majoe. Wote kote naenda kuwakabidhi. Nikimaliza hapo nina mwaliko mwingine katika ujenzi wa madrasa katika msikiti uliopo opposite na Kivule CCM. Kote naenda kuwakabidhi. Nikimaliza hapo naenda kuwakabidhi tena ujenzi wa msikiti upo karibu na shule ya msingi ya Kananura. Kote naenda kuwakabidhi. Shida kubwa mimi sio tajiri, bali Mungu ameamua kuninyanyua. Na mimi nitafanya hiyo kazi hiyo ya kumtumikia Mungu na kumjengea nyumba zake Mungu. Kwa sababu ninachoamini ndugu zangu waumini wa dini ya Kikristo katika kanisa hili la mchungaji Mwakenja, msimamizi mkuu wa makanisa na misikiti ni Mungu. Sisi wote tunamwamini Mungu, na ndio maana nimekuja kumtumikia Mungu, na ndio maana nipo kwa niaba ya Mungu, nakuja kwa niaba kumtolea Mungu, nakuwa niko sehemu sahihi. Naandaa kesho yangu nikiwa hai. Sihitaji kuandaa kesho yangu nikiwa nimekufa. Na ndio maana naandaa kesho yangu nikiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba muandae kesho yenu mkiwa hai. Msisubirie mpaka siku mkifa ndio mchungaji Mwakenja aje aombe. Ni sawasawa na bure.
Iandae ukiwa hai. Na mimi ninachokifanya, naandaa kesho yangu nikiwa hai.
Nipende kumshukuru Mungu sana aliyemuumba Bihimba na Morgan. Alafu Mungu aliandaa hii safari kitambo kirefu, japo sisi hatukujua ya kwamba siku kama ya leo madhabahu ya Mungu itakuwa hapa na watumishi wa Mungu nao waona hapa mbele watakuja kujenga kazi ya Mungu kwa muda ambao si hatukujua. Na katika mawazo yako na mawazo yangu sijawahi kuwaza kwamba chini ya jua yuko Bihimba au yuko Morgan, lakini Mungu alijua. Kwa Mungu anaunganisha watu kutoka mbali bila watu wenyewe kujua. Kwa tunamshukuru Mungu mpaka leo amewafikisha hapa na ameweza kumtolea Mungu kile alichowajalia waweze kumtolea Mungu. Kwa mimi nacho msi Mungu ni wao kuwapa maisha marefu wao na familia zao. Mungu wa mbingu na ardhi awabariki. Ardhi kawaitikie kila watakapokanyaga. Ahadi za Mungu zimeahidiwa, kila tutakapokanyaga nyayo za miguu yetu ametupa. Neno la Mungu ni hai halifi. Maneno ya watu yanakufa, ya Mungu hayafi. Kama ni Mungu aliahidi na ahadi zake anatenda, basi akatende juu ya watu hawa. Maana kuna watu wamejazwa roho, lakini hivi vitu hawezi kufanya. Hawezi kujazwa roho. Mtu yote aliyejazwa roho huwa cha kwanza anaangalia hii kazi. Ndio maana Mungu akasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Si ya kuzidishiwa haiko katika zile siri ambazo Wakristo tunatembea nazo. Siri za kuzidishiwa zipo katika kutenda. Leo tunaamini Mungu anatenda. Walipokuja tunaamini wengi wakasema wanasiasa, lakini hapa wamekuja ili kuvunja, sio wanasiasa, ila ni watumishi wanaomtumikia Mungu kwa kujenga hekalu. Hekalu alilolijenga Sulemani Yerusalemu linakumbukwa mpaka leo, linapiganiwa mpaka leo. Hii ni ishara, hawatasahaulika. Mimi na wewe tunaweza tukawasahau, sio Mungu. Mungu hatawasahau. Hata wakati mkiguswa na kitu kamwambia tu Mungu, tulijenga kazi yako. Nataka nikwambie vita kubwa itakuwa ndogo, kwa sababu Mungu atapigana vita kwa ajili yao. Wengine wanakuambia mbona wanafanya, Mungu hana tabia ya kuhesabu, sijui angekuwa na hesabu hakuna mtakatifu hapa. Mungu hana tabia kwa sababu ni Baba. Baba anapeti watoto wake. Kwa mimi ninawapokea kwa shukrani. Mungu awabariki sana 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 sana. Nimefurahi sana wote kanisa, Mungu awabariki sana kwa kuwapokea wageni wetu ambao wamefika siku ya leo. Hawajafika kwa bahati mbaya, wamekuja kwa ajili ya kujenga kazi ya Mungu. Ndio tumeanza, tunaamini hapa patakuwa sehemu ya tofauti kabisa. Habari za kanisa la mabati zinaenda kuisha, kutabaki kanisa la tofali. Chakenge, mji wa miujiza. Sema amen.
Karibu sana. Nashukuru sana. Kwa mara ya kwanza watu walifika hapa kwa hali ya kawaida, kwa mwaliko tuliokuwa tumewapa wasingeweza kufika kwa sababu ilikuwa ni hali mbaya sana ya hewa. Naamini wale ambao tulikuwepo siku ile, kwanza tulikuwa humu ndani wote tumejikunyata kwa sababu ilikuwa ni mvua inapiga, upepo, lakini watu hawa kwa sababu wana roho wa Mungu ndani yao walijitahidi, waliweza kufika mahali hapa. Hivyo ilikuwa ni ishara tosha kabisa kwamba wangeweza kutimiza hiki ambacho walikiahidi. Na kama walivyosema kwamba subira ni ibada tosha, kweli tulivumilia. Ilifikia wakati mtu unaweza kuona kama ni matapeli fulani. Nikamuuliza, baba, wale watu ni wanasiasa au? Kwa sababu tumezoea wanasiasa ndio wanakona kona. So nilipeleleza nikajua huyu bwana hana chama. Sijui kama una chama. Lakini yeye anasema anawekeza kwenye rasilimali watu. Sasa huu uchokozi anaofanya ina maana sio kwenye rasilimali watu tu, bali anamchokoza Mungu. Kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume kuna bwana mmoja alikuwa yeye ni mcha Mungu, ni akida wa kikosi cha Kiitalia. Yeye alikuwa anamtolea Mungu sadaka, lakini ilifikia wakati maono yake aliyaona wazi wazi. Sasa bwana, kwenye miaka miwili ishirini na ngapi? 22, 2022. Kwenye 2023, 2024 unakwenda kukamilisha ndoto zako. 2023 Bwana anakwenda kukuinua. 2024.
Anasema kwamba mwenye ndoto anabadilisha mazingira, na leo amekuja kubadilisha mazingira mahali hapa. Amina. Bwana akamwambia Kornelio, sadaka zako na sala zako na dua zako zimefika mbinguni. Kwa sadaka hii naamini Mungu ameiona. Wewe unasema ni kwenye rasilimali watu, lakini Mungu amekuona. Na vile vile alikuwepo mtu mmoja alikuwa anaitwa Dorcas. Yeye Dorcas kazi yake ilikuwa ni kuwashonia watu nguo na kanzu. Lakini Dorcas alifufuliwa kwa sababu ya nini? Ya sadaka. Sasa unatakiwa umwekee Mungu sababu, mtafutie Mungu sababu. Yeye anasema kwamba tengeneza nafasi yako kabla ungali nini? Hai. Yeye anatengeneza ngali hai. Ukimsoma Dorcas alitengeneza, alikuwa bado yuko hai. Dorcas alipofariki alipata kufufuliwa tena, kwa sababu aliweka alama. Umemchokoza Mungu na Mungu hata nyamaza. Anasema kwamba ukihangaika kwa mambo yake na anahangaika kwa mambo yako. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuinulie uso wa nuru yake, akuangazie, akulinde uingiapo na utokapo. Kilo 500. Hivi unadhani kwa mtu ambaye atainua kinywa chake juu ya sadaka hii, kilo 500 hizi zikamwangukie, mtu mwenye kilo 50 atabaki hai? Atabaki hai? Atakaposema Bwana, nilitoa nusu tani katika kanisa lile, hakutoa kwa ajili ya Mwankenja, ametoa kwa ajili ya Bwana, na Bwana hatamwacha mtu huyu. Amina. Kuna malaika wao kazi yao ni kushughulika na vinywa vya watu, wale ambao watainua vinywa kwa kusema mabaya. Malaika aliyekamata kinywa cha yule babake Yohana ambaye aliambiwa mkeo atapata mimba, Zekaria, hakuzaa, hakuongea mpaka mke wake alipokuja kujifungua. Amini, mtu anakaa miezi 9 kapigwa ububu. Watu hawa watapigwa ububu mbele yako, wataangukiwa na ukuta mzito. Yaani simenti hii ukichanganya na ukuta huo utakaojengwa kwa simenti hii, yeyote atakayefunua kinywa juu yako akaangukiwa na ukuta huo. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu sana. Tumefurahi sana, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Bihimba. Hatumshukuru sana huyu ili tuchukue thawabu yake. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake ili Mungu ampe thawabu yeye, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.